Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Kama hauja subscribe, nikumbushe tu kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa za moto moto punde tu zinapotokea, basi wewe utakuwa wa kwanza. Na taarifa ya hivi punde bado ya moto kweli kweli. Klabu ya Simba baada ya kupokea kipigo cha mabao 5-1 kwenye dabi, leo rasmi wametoa taarifa kwa umma na kuachana na makocha zaidi ya wawili ambao walikuwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Na mimi nisiwe mchoyo wala nisipige stori sana, nikuletee tu kile ambacho imetolewa na klabu ya Simba hivi punde. Taarifa inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira ama ROBERTIHNO kwenye mabano. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornel Hategekimana, raia wa Burundi huyu. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Huyu Daniel Cadena alikuwa kocha wa magolikipa, lakini kwa sasa anakuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Na kocha Selemani Matola anarudi kwa mara nyingine tena baada ya kuwa nje ya kikosi hicho cha Simba kwa muda. Sasa anakuwa kocha msaidizi tena wa kikosi cha Simba. Na wanasema tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Ni nani ambaye atarithi mikoba ya ROBERTIHNO, mzee wa Objective, ambaye juzi tu Ahmed Ally alisema ROBERTIHNO ataondoka katika nchi hii bila kufungwa, lakini kipigo cha kwanza cha mabao 5-1 kimemfanya aondoke mazima. Ni taarifa ambayo imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, tarehe 7 Novemba 2023. Lakini Ahmed Ally ameposti taarifa hii na kusema kwa heri ya kuonana, ambapo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti taarifa kwa umma na akisema kwa herini, akiwa ameweka mikono ya kuaga makocha hawa ambao kwa hivi sasa wameondolewa ndani ya klabu ya Simba. Nikupitishe kwenye maoni ya wadau walimwengu baada ya taarifa hii, wameipokeaje? Kwanza, ndani ya dakika 15 tayari kuna komenti 4294, zaidi ya 4294 ndani ya dakika 15, unaweza kuimagine. Na hapa Jafar Kikoti anasema afadhali aisee, mrudisheni Mgunda abaki na Matola, kazi iendelee. Hashimu Ibwe huyu ni msemaji ama sehemu ya kile kikosi cha utendaji katika kitengo cha habari ndani ya Azam, anasema kitu, amecheka kweli kweli. Motown Sanya anasema kwa kweli tulivumilia sana, hebu wapitie hapa Tandale kwanza. Halidi Chukuchuku huyu ni msemaji wa KMC anasema da, objectivity imeenda. Diemus anasema ni kama naona turudi nyuma, sioni shida ya kocha, nyie viongozi nani anawawajibisha? Lakini Fumau Mshairi anasema halafu sio vizuri, mbona hana kosa, lakini ameweka na emoji za kulia kwelikweli. Idris Sultani anasema walitakiwa wanyang'anywe na visa za Tanzania wasirudi kabisa. Ni sehemu tu ya comment za walimwengu baada ya taarifa hii kwamba mzee wa Objective ndani ya kikosi cha Simba ndo basi tena, kwa heri ya kuonana. Wewe umepokeaje taarifa hizi? Tuandikie kwenye comment hapo chini.